Kibao.
Ni kibao wenye nguvu.
Jesus.
Yesu.
And so I got to all my age.
Na nilipokuwa napitia hiyo miaka,
The Lord continued to be faithful.
Bwana akaendelea kuwa mwaminifu.
The Lord continued to watch over me.
Bwana aliendelea kunitazama.
He is a faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
He continued to love on me.
Aliendelea kunipenda.
He continued to take care of me.
Aliendelea kunitunza.
On my wedding day, I got raped by 3 men.
Siku ya harusi nilibakwa na wanaume watatu.
And the last one decided to be a little bit different.
Na mwingine wa mwisho alitaka kuwa tofauti.
When he removed his manhood and put it in my mouth.
Alipotoa ule uume wake akaweka kwenye mdomo wangu, nilimng'ata.
And when I beat him, and I was thrown out of a moving vehicle.
Oh, nikatupwa nje ya gari.
After I was stabbed in my stomach.
Wakati nimeshachomwa kwenye tumbo langu la uzazi.
And the stab went very deep into my womb.
Na kile kisu kilizama sana kwenye tumbo ndani.
And I was told that I will not be able to give birth.
Na wakaniambia siwezi kuzaa.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Whose report will you believe?
Oh, utaamini taarifa ya nani?
Whose report will you believe?
Taarifa ya nani utakayoamini?
Hallelujah.
Haleluya.
And there I was.
Sasa niko hapa.
The road to recovery. With a lot of questions to the Lord.
Nimepitia nikiwa na maswali mengi kwa Bwana.
I kept asking the Lord many questions.
Niliendelea kumuuliza Mungu maswali mengi.
And one time when I was seated outside,
Na siku moja nikiwa nimekaa nje
as I am watching the trees,
na nilipokuwa nikitazama miti,
the Lord assured me that He's on my side.
Bwana alinihakikishia yuko upande wangu.
And the same man who was to marry me on my first wedding,
Na huyo mtu aliyetakiwa nioe katika harusi yangu ya kwanza
we organized for a second wedding, which I call my second wedding because the first one did not take place.
akaandaa harusi ya pili kwa sababu harusi yangu ya kwanza haikufanyika.
And the second wedding, people came to support it.
Na wale watu wakaja kunitia nguvu kunisaidia harusi yangu ya pili.
The first wedding cost us about half a million Kenya shillings.
Oh, harusi ya kwanza iligharimu kama nusu milioni ya pesa ya Kenya.
And the second wedding that I did not pay for a shilling cost 2.7 million Kenya shillings.
Oh, na harusi ya pili sikulipia chochote, karibu milioni 2 huko na laki saba za Kenya. Sikulipia kitu, iligharamiwa.
That there is no wasted year with the Lord.
Hakuna miaka inayopotea mbele za Mungu.
There is no wasted tear with the Lord.
Hakuna mwaka unaopotea mbele za Mungu.
No wasted tear before the Lord.
Hakuna machozi yanayopotea bure mbele za Mungu.
That today you took time to pray and fast.
Kwamba leo mmechukua muda kufunga na kuomba, hiyo siku haijapita bure.
This day is not wasted. This day is not wasted.
Siku ya leo sio bure.
That some of you closed down your businesses.
Wengine mmefunga biashara zenu,
That some of you left a lot of things at home.
wengine mmeacha mambo mengi nyumbani.
There is no wasted day with the Lord.
Hakuna siku inayopotea bure mbele za Mungu.
And my second wedding came.
Harusi yangu ya pili ikaja, nikaolewa,
And I got married. And some people got born again in the service.
na watu wengine wakaokoka katika hiyo ibada.
Just seeing the goodness of the Lord.
Oh, wakiona jinsi wema wa Mungu ulivyo.
It was a glorious day.
Ilikuwa siku ya utukufu.
Praise the name of Jesus.
Lisifiwe jina la Yesu.
Praise the name of Jesus.
Lisifiwe jina la Yesu.
And we went out for honeymoon.
Na tulikwenda kwa ajili ya fungate, haleluya.
We came back after 28 days.
Tukarudi baada ya siku 28.
Slept one night in our home.
Si tukilala siku moja tu nyumbani mwetu.
On the 29th day.
Siku ya 29
And my husband said, it's a cold place we are staying.
mume wangu akasema hapa tunapokaa pana baridi sana.
When we came back, he bought a jiko.
Alipokuja alikuja na jiko lile la mkaa.
We were cold at night.
Kulikuwa baridi sana usiku.
I am cutting it because I said it yesterday.
Ninafupisha kwa sababu niliongea jana.
For those who are not here, ask someone who was here yesterday.
Kama wewe hukuwepo jana, muulize mtu aliyekuwepo jana.
A cold night.
Usiku wa baridi,
My husband had already removed the jiko from the bedroom.
mume wangu alikuwa amelitoa lile jiko, ameleta jiko chumbani.
A cold night.
Usiku wa baridi.
And when I fainted, when I came to, I did not have much strength.
Nilipozimia, nilipokuja sikuwa na nguvu nyingi.
Long story short, I called out for help.
Hadithi hiyo ni ndefu, ninaomba Mungu anisaidie.
I called for help.
Nikaita msaada, majirani wakaja,
Neighbors came. They broke the door. We were rushed to the nearest hospital.
wakavunja mlango, tukakimbizwa katika hospitali ya karibu.
When I woke up, I found myself very warm.
Nilipoamka nikajikuta mwenyewe nina joto na joto, jasho likitoka.
A lot of heater. I asked the doctor, where's my husband?
Nikamuuliza daktari, mume wangu yuko wapi?
The doctor kept taking me round and round.
Daktari alikuwa akinizungusha zungusha.
I told him, where is my husband?
Nikamwambia mume wangu yuko wapi?
He kept taking me round and round.
Akaendelea kunizungusha zungusha.
I told him, I need one word from you.
Nikasema nataka neno moja kwako.
Alive or dead.
Kama yuko hai au amekufa.
And the doctor told me, your husband of 29 days has gone to be with the Lord.
Na daktari akaniambia huyo mume wako wa siku 29 amekwenda kuwa na Bwana.
I laughed.
Nikacheka.
I laughed.
Nikacheka.
Because God does not do things like that.
Kwa sababu Mungu afanyagi mambo kama hivyo.
So I thought.
Kwa hiyo nikafikiri, nikacheka.
I laughed. I looked at him.
Nikamtazama.
I told him, are you born again?
Nikamwambia, je, umeokoka?
He told me yes.
Akaniambia ndio.
I told him, good.
Nikamwambia vizuri, simama.
Stand up. Let us go.
Twende.
We need to pray for him.
Tunatakiwa tumuombee.
The doctor gave me 3 slaps.
Daktari alinipiga vibao vitatu.
3 slaps.
Vibao vitatu vya nguvu.
Because my body was shutting down.
Kwa sababu mwili wangu ulikuwa unazimia.
And it got to me
Na ikanitokea hivi
that for sure my husband has died.
kwamba kweli mume wangu amekufa.
But I cried.
Nikalia.
I cried and cried.
Nikalia na kulia.
I thought the Lord will bring him back.
Nikasema pengine Mungu atamrejesha mume wangu, lakini haikutokea.
But it did not happen. It did not happen.
Haikutokea.
And just like it happens with many African countries,
Kama hivyo inavyotokea kwa watu wa Afrika wengi.
when your husband dies, as a woman, you're the first suspect.
Mume wako akifa kama mwanamke, wewe ndio wa kwanza kufikiriwa ndio umesababisha.
I was told I killed my husband.
Niliambiwa nimemuua mume wangu.
My in-laws told me I killed my husband.
Oh, wakwe zangu akasema nimeua mume wangu.
I cried.
Nikalia.
I cried some more.
Nikalia zaidi.
I told the Lord, I am mourning my husband.
Nikasema Bwana, ninamulilia mume wangu na ninaambiwa nimemuua.
And I'm being told that I killed him. We went for post-mortem. We went for post-mortem.
Tukaenda huko postmortem.
And when they start cutting up the dead,
Walipoanza kukata wale wa maiti, mume wake,
my husband, as a wife, you need to be present.
walipoanza kumfunua mume, mke wake alitakiwa awepo.
As they cut him
Walipokuwa wanamkata,
with a saw, you have to watch it
unatakiwa uone, uangalie vile wanavyomkata kama kabla hujaondoka.
before they let you go. Pain.
Maumivu, maumivu.
Pain. When the doctor came out,
Daktari alipotoka,
I was told that my husband,
nikaambiwa kwamba mume wangu
he died because of carbon monoxide.
alikufa kwa sababu ya carbon monoxide, ile hewa chafu ya mkaa, kwa sababu ya carbon monoxide.
Carbon monoxide. And that for me to live,
Kwa hivyo mimi niishi,
when I fell out of the bed
nilipokuwa nimeanguka kwenye kitanda, nilipotapika,
and I vomited, that I released carbon monoxide in my system.
niliachilia ile hewa chafu ikatoka nje ya mfumo wangu.
That is according to the doctors.
Hiyo ndio walivyosema madaktari.
But according to God,
Lakini kulingana na Mungu,
it is because of this day today
ni kwa sababu ya siku hii ya leo ndio maana niliishi.
that I lived. For someone to know,
Kwa ajili ya mtu fulani kujua, kwa sababu anaishi, utaiona kesho.
because he lives, you can face tomorrow. Because he lives, your children will face tomorrow.
Kwa sababu anaishi, watoto wako wataiona kesho.
Because he lives, your ministry will have a tomorrow.
Kwa sababu anaishi, huduma yako itaiona kesho.
It is not about today, but because he lives, he knows your future.
Sio siku ya leo. Kwa sababu anaishi Yesu, anajua maisha yako ya baadaye.
Jeremiah 29:11, he says, for I know the plans that I have for you.
Yeremia 29:11 anasema, ninajua mawazo ninayowawazia.
That is what the Lord says, that he has a plan for good.
Ndivyo Bwana anavyosema, kwamba anao mpango mzuri.
Bless the name of Jesus.
Oh, libarikiwe jina la Yesu.
We organized for the funeral.
Tukafanya mambo ya msiba.
We traveled home. We traveled home.
Tulisafiri kuelekea nyumbani.
And one night,
Na usiku mmoja
when we were about to bury my husband,
tulipokuwa karibu kumzika mume wangu,
they needed me to do traditions.
walitaka nifanye mambo ya kimila.
Traditions in the tribe that I'd been married, they're called Luos.
Mila? Oh, kwa ile mila za Kiluo katika ule ukoo nilioolewa.
Before the man is buried,
Kabla mwanaume hajazikwa,
you have to sleep with him one last time
lazima ulale naye kwa tendo la ndoa mara ya mwisho, ile maiti,
while he is dead.
wakati ni amekufa.
But I'm a born-again woman.
Lakini mimi ni Niliyeokoka.
I have stood on the name of Jesus.
Nimesimama katika jina la Yesu.
I have stood on the word of Jesus.
Nimesimama katika neno la Mungu.
When you put traditions on the word of God, the word of God supersedes.
Ukijiweka kulinganisha mila na neno la Mungu, neno la Mungu linashinda.
Woman, do not mix traditions with what the Bible says.
Mwanamke, usichanganye mila, simama kwenye neno la Mungu.
When they need you to do traditions,
Wakitaka ufanye mila, sema mimi ni mwanamke wa Mungu.
tell them I am a woman of God. When they say you will be cursed because you refuse to do the traditions,
Wakisema utalaaniwa kwa sababu umekataa mila, waambie mimi ni mtoto wa Mungu.
tell them I'm a child of God. Nothing will touch on me because I've been surrounded.
Hakuna kitu kitanigusa kwa sababu nimezungukwa
I've been surrounded by the fire of Jesus.
na moto wa Yesu.
I've been surrounded by the blood of Jesus.
Nimezungukwa na damu ya Yesu.
Nothing can happen to me.
Hakuna kitu kitanitokea.
I refuse to do traditions.
Nilikataa kufanya mambo ya mila,
And many things were said about me.
na mambo mengi yalisema kuhusu mimi.
I was given very few months to live.
Nilipewa miezi michache ya kuishi.
I refused to shave my head.
Nilikataa kunyoa nywele zangu,
And many things were said about me.
na mambo mengi yalisemwa juu yangu.
But look at me today.
Lakini niangalie leo,
It is only by His grace.
ni kwa neema yake tu.
Praise the name of Jesus.
Lisifiwe jina la Yesu.
Praise the name of Jesus.
Lisifiwe jina la Yesu.
I came back to Nairobi, Kenya.
Nikarudi kule Nairobi, Kenya,
I started my life
nikaanza maisha yangu.
in tears and in sorrow.
Oh, kwa machozi na huzuni.
I cried many days.
Nililia siku nyingi.
I cried many days.
Nililia siku nyingi.
And one time when I was seated outside,
Na siku moja nikiwa nimekaa, Bwana akasema na mimi,
the Lord spoke to me. I want you to go back to church.
nataka urudi sasa kanisani.
I want you to go to church.
Nataka uende kanisani.
And I want you to sing.
Nataka ukaimbe.
I want you to sing.
Nataka uimbe.
I asked the Lord,
Nikamuuliza Bwana,
you have not told me anything.
hujaniambia kitu chochote.
You have not told me why you allowed me to be raped.
Hujaniambia kwa nini uliruhusu mimi nibakwe.
You have not told me why you took my husband.
Hujaniambia kwa nini ulichukua mume wangu.
But you want me to go back to church.
Unataka mimi nirudi kanisani.
You want me to go back to fellowship.
Unataka nirudi katika ushirika.
Are you not a loving God?
Wewe ni Mungu wa upendo.
Don't you care about me?
Je, hujali kuhusu mimi?
How about you answer me?
Je, vipi kuhusu majibu yangu?
Child of God, child of God, I am here to tell you, the Lord does not owe you any answer.
Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, niko hapa kukwambia Mungu hadaiwi na jibu lako.
The Lord does not owe you any answer.
Mungu hadaiwi na jibu lako.
Do not wait for him to answer you before you go back to the fellowship.
Au usitake Mungu akujibu kabla hujarudi kwenye ushirika wa kanisa.
The first thing the devil will do to you,
Kitu cha kwanza shetani atakachofanya,
he will remove you from fellowship.
atakutenga na ushirika wa kanisa.
He will remove you from the things of God
Atakutenga na vitu vya kimungu.
so that he can continue speaking to you negative things.
Ili aendelee kusema na wewe mambo tofauti.
So that he can continue to put you down.
Ili aendelee kukushusha.
So that he can continue to tell you how useless you are.
Ili aendelee kukwambia wewe si lolote.
So that he can continue to tell you the Lord does not love you.
Ili aendelee kukwambia Mungu hakupendi.
But it is a lie.
Hayo ni mambo ya uongo.
When you're in the fellowship of believers,
Ukiwa katikati ya ushirika wa waamini, watakutia moyo.
they encourage you. They speak to you.
Watasema na wewe.
They rebuke you.
Watakukemea.
They tell you keep going.
Watasema endelea mbele.
They keep going.
Watasema endelea mbele.
I had said no.
Nikasema hapana.
I had said no.
Nikasema hapana.
It is better to obey than to sacrifice.
Afadhali kutii kuliko dhabihu au sadaka.
I went back to church.
Nikaenda kanisani.
I had missed 2 Sundays,
Nilikosa kama Jumapili mbili, ambayo sio kawaida yangu.
which is unlike me. I went to church that Sunday.
Nikaenda Jumapili hiyo kanisani.
My head was down
Kichwa changu kilikuwa chini.
because many had spoken about me.
Kwa sababu wengi wameongea mengi juu yangu.
Because they had said I'm a curse.
Wanasema mimi nina laana kama mchungaji.
And as a pastor, I felt I've let my people down.
Nikasema nimewashusha watu wangu chini.
Many said I've let people down
Wengi wakasema nimewashusha watu chini.
because I'm supposed to be praying for them,
Kwa sababu natakiwa niwaombee.
not the one to be prayed for.
Sio wao waniombee mimi.
And that is a lie.
Hiyo ni uongo.
Who told you pastors are not human beings?
Nani amekuambia wachungaji sio binadamu?
They need your prayers.
Wanahitaji maombi yako.
We go through many things, and we need you to stand with us as we stand with you.
Tunapitia mambo mengi. Na tunatakiwa nyinyi msimame na sisi kama tunavyosimama na nyinyi.
And I stood before the podium.
Nikasimama katika madhabahu.
I stood on the pulpit.
Nikasimama kwenye madhabahu.
I stood on that pulpit.
Nikasimama kwenye hiyo madhabahu.
I did not have much strength.
Sikuwa na